Miezi kadhaa nyuma, nilipokea simu iliyoniomba nikopeshe shilingi milioni 5 kwa ajili ya ununuzi wa gari. Kiukweli sikuwa na pesa, lakini kwa muda mrefu nilitamani sana kupata nafasi ya kuwa msaada pale ambapo nitahitajika, na hasa kwa mchungaji wangu.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu.
Kwangu niliona kama ni fursa kubwa kujenga imani yangu kwake, lakini pia kupata nafasi ya kuheshimiwa na kanisa.
Pokea sifa hizi Bwana, tena unibariki Bwana, unijaze baraka zako pia na roho yangu.
Nadhani nilikuwa na mtazamo mbovu kuhusu utoaji. Sikutambua tena nafasi yangu kwa mke wangu na familia yangu. Akili yangu ilibubikwa na jambo moja tu, tangazo lililotolewa kuwa mwisho wa mwaka kutakuwa na tuzo za mtoaji bora zilizoitwa Tuzo za Mwaka.
Pokea sifa hizi Bwana, tena unibariki Bwana, unijaze baraka zako pia na roho yangu.
Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Makofi kwa Bwana.
Baraka zako
Oh, haleluya.
pia roho yangu.
Ah, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Jamani, ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya. Haleluya. Hebu mguse jirani yako, mwambie umebarikiwa. Mafuta yako juu yako. Amen. Haleluya. Mshangilie Mungu kwa mara nyingine tena. Jamani, Mungu wetu ni mkuu sana na upendo mwingi sana. Basi kwa kuwa leo ni siku ya furaha kubwa kabisa, Bwana anaenda kuwatendea watu miujiza mahali hapa. Walikuwa na hamu ya kuona nani atakuwa mshindi wa tuzo fulani katika siku hii nzuri kabisa ya leo. Basi naomba makofi mengi na vigelegele kwa mbeba maono, baba yetu, mtumishi wa Mungu, mpako mafuta wa Bwana, Apostle John Marco. Karibu sana baba. Karibu sana baba. Karibu sana baba. Ubarikiwe. Umependeza baba. Asante.
Kanisa, haleluya! Bado sijasikia, ndo tumeanza tu mwaka. Nataka nione nguvu yako. Haleluya! Amen, amen, amen. 2024. Hizo baraka huwezi ukazipata ukiwa.
Nilifanya kila niliwezalo nisimwangushe mchungaji. Niliangalia katika akiba zetu zote, nikaona kwa kuwa nakopa, ngoja nimtumie pesa ya mradi, akilipa nitairejesha.
Ya, huyu ndiye Dafis mzuri na ameshika nafasi ya tatu. Piga makofi kwa ajili yake. Hivi ni kanisa lina mabinti kweli? Kama upo basi kuna jambo Bwana atakutendea. Amen. Na nafasi yetu ya pili, hii imeenda kwa mwanadada. Hebu mpigie makofi dada yetu Yusta Mukulu. Ay. Yusta umenishangaza sana. Wow. Barikiwe sana mwanangu. Endelea kutoa.
Toa na toa mwakani uwe wa kwanza. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Na nadhani mnaelewa nafasi imebakia nafasi ya ngapi. Na unaweza ukaanza kuchungulia, unaangalia pembeni yako, je, ni nani huyo ambaye anachukua nafasi ya kwanza? Huyu naye sio mwingine. Hii ni familia ya Mr. and Mrs. Simon Erasto. Piga makofi. Kuna watu wana wivu upande wa huku, kuna watu hawapigi makofi. Mr. and Mrs. Erasto, karibuni sana, karibuni sana. Hawa nitawapa zawadi maalumu sana, yaani sitaishia kuwapa certificate. Hawa watu bwana ni watu wa ajabu sana, ni watu wa pekee sana. Najua huwezi ukaelewa kwa sababu wewe ni mshirika, ila mimi kama mbeba maono wa hii huduma naelewa, na nitakwenda kuwapatia sio tu cheti, nitakwenda pia kuwapatia tuzo. Hebu mama Apostle, naomba hebu ilete hiyo tuzo, piga makofi tafadhali. Amen, amen. Karibuni sana wanangu wapendwa, wanangu ambao mnaubariki moyo wangu, wanangu ambao nikilala nikiamka nikishtuka usiku ninawataja mbele za Bwana. Ili nikutaje, jitahidi kukaa kwenye nafasi, sikaekae tu, ndakuombea kwa jumla. Amen. Nawapenda wanangu hao wanyenyekevu sana. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Basi nitaomba, hebu nipige picha nao. Mpige picha yuko wapi? Hii lazima maaposto, kaa pale, kaa pale. Tuweke kumbukumbu kidogo na hawa watu, maana hakika hawa ni watu wa pekee sana. Basi tunaomba picha moja nzuri ya ukumbusho, na ikiwezekana iweka ofisini kwangu hii. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Mke wangu, kweli na furaha sana leo.
Hata mimi naona
Yaani mpaka sasa hivi unajua siamini. Finally tumepata tuzo yetu, finally.
kabisa mume wangu. Hongera sana, hongera sana mume wangu.
Hongera kwetu sote.
Hongera sana.
Yaani kweli Mungu iko pamoja nasi.
Kwa kweli.
Lakini mbona kama umepoa sana, yani sio wewe ambaye nimekuzoea.
Furaha yako ni furaha yangu mume wangu. Ila tu kwamba hili jambo limekuja kwa ghafla sana. Ndio maana najitahidi kuendana na mazingira. Lakini nimefurahia sana mume wangu. Yaani mume wangu, kuna vitu ambavyo haviko sawa hapa nyumbani ambavyo natamani wewe kama mume wangu uvishiriki, kama baba wa hii familia uvifanye, lakini kama baba wa watoto wako usimame kwenye nafasi yako. Wewe unalionaje hilo mume wangu?
Mbona kama unanichanganya mke wangu? Yaani mimi kwa sababu mimi ninavyoona hapa nyumbani mbona kila kitu kipo sawa? Mahitaji yote si unapata mama?
Simon. Ndiyo Simon, lakini kuna vitu zaidi natamani Simon.
Kama nini?
Kwa hiyo ufahamu chochote.
Embu kuwa mwazi, okay? Just mimi ni mume wako, just kuwa mwazi mama.
Sasa sikia basi mume wangu, tuachane na hili. Tuachane na hili. Nimekumbuka James alinitafuta, akasema upokee simu zake. Ni kweli upokee simu za James? Maana mume wangu, licha ya mimi na wewe kuwa na kazi, tujue kwamba uchumi wetu unategemea huu mradi. Kwa hiyo naomba ulizingatie sana hili swala mume wangu. Lifuatilie sana. Au unaonaje?
Usijali, alafu unajua sasa niliziona message zake sema embu asikusumbue akili James, sawa? Mimi nitamalizana naye mwenyewe.
Mume wangu, you promise me.
I promise you kila kitu kitakuwa sawa. Alafu unajua hatuwezi kufanya chochote bila kuanza na Mungu. Na Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa.
Sawa, ni kweli, lakini ni Simon, unaanza kwanza na familia yako hapa nyumbani iko sawa. Then ufahamu kwamba ibada njema huanzia kwanza nyumbani kwako kabla ya huko kwingine.
Kweli.
Kwa hiyo mume wangu, Mungu akusaidie.
Nakuelewa.
Mungu akusaidie.
Ondoa wasiwasi, sawa. Nakupenda.
I love you too.
Alafu kuna ile nyimbo yako ile.
Hebu nikumbushe.
Hatimaye nilifanikiwa kuwa mshindi wa kwanza. Japokuwa ushindi uliniacha na madeni mengi sana. Kiukweli nilipata nilichokitaka. Nilianza kuthaminiwa na kuheshimika pale kanisani. Si nilitaka heshima? Nilisahau kuwa kila heshima imebeba wajibu ndani yake. Ilibidi nijitolee kila nilipohitajika kama mtoaji bora wa mwaka.
Babe,
Yes.
alafu mwalimu wake alinitafuta. Alikuwa anakumbushia kuhusu ada ya Ana. Tunakumbuka last time ule tulichelewa kulipa. Kwa hiyo alinikumbusha kwamba this time tuwe on time.
Yeah.
Kwa hiyo please naomba ujitahidi basi mume wangu.
Sawa mke wangu. Tunajua mambo ni mengi lakini haina shida. Mimi nitalimaliza.
Odi!
Na mtu anagonga.
Odi!
Hebu nakachungulie nani.
Wenyewe! Odi humu ndani! Odi! Odi wenyewe!
Shemeji!
Fungua! Odi!
Shemeji! Shemeji karibu.
Tu hivyo hivyo shemeji. Tunazoeana siku hizi. Siku hizi tunazoeana.
Shemeji kuna nini?
Tumeanza kuzoeana siku hizi.
Shemeji. Shemeji vipi?
Nakuuliza wewe, siku hizi tumeanza kuzoeana.
Shemeji karibu ndani kwanza tuongee. Karibu ndani tuzungumze.
Nisikilize kwanza shemeji yangu. Mimi ndani naingia, lakini kwa sharti hili nataka nitoke na hela yangu. Nisipotoka na hela, natoka na chochote ambacho kiko humu ndani lazima niondoke nacho.
Shemeji karibu uketi tuzungumze, hatujawahi kushindwana. Hebu karibu uketi shemeji.
Msimu huu tutashindwana. Unajua nini shem? Inawezekana upande wangu wa pili wa shilingi hujai kupata.
Shemeji karibu uketi. Shemeji yangu karibu, usijali shemeji.
Usicheze na hela. Shemeji nyinyi unaona mnacheza na hela.
Hatuwezi
Shemeji mnacheza na hela. Haiwezekani. Yaani nyinyi sasa hivi ambacho mnakifanya sasa hivi mnacheza na hela.
shemeji yangu haya, niambie shida ni nini? Eh?
Shem.
Eh.
Nyinyi wenyewe mlinipa kazi kwenye mradi ule.
Ndio.
Mradi umeshaanza. Huku nimesupply. Lakini mpaka leo nampigia simu mume wako anitumie hela yangu anitumie. Kila nikipiga simu apokee. Kila nikipiga simu apokee. Sasa ina maana hivi, ina maana simu yake huwaga haishiki.
Ina maana Simon hakukupatia ile pesa?
Sasa ina maana hujui. Poa, achana naye. We niitie mimi niongee naye, ataelewa anachoongea naye. Niitie.
Hapana shemeji yangu. Baba ana yupo sasa hivi. Lakini nakuomba tu, tupe masaa mawili tu utapata pesa yako.
Shem, najaribu kukuelewa lakini naona maneno yako hayaniingii kwenye akili yangu. Mimi hapa nilichokifuata kiukweli yani ile tu amani yani. Mimi naomba hela mimi niondoke tu kwa kweli.
Shemeji, hatujawahi kushindwana, hatujawahi kushindwana sisi na wewe. Kwa hiyo mimi nishakuahidi ndani ya masaa mawili tu shemeji yangu, tuvumilie ndani ya masaa mawili tu.
Sasa anyway, Shem, mimi napa masaa haya matatu. Kwenye maisha uaminifu, yani uaminifu ndo maisha. Mtu yote akikuvunjia uaminifu anavunja maisha yako. Nyinyi kule nataka mimi nichukuliwe yani kwa mfano.
Shemeji, nakuelewa.
Mimi nawapa masaa matatu shemeji yangu. Hayo masaa matatu yakipita, nimekuja hivi kawaida. Mguu wa kawaida. Ila nitakaporudi mara ya pili, nakuja na sura ambayo nadhani hujawahi kuniona nayo. Na nikirudi mara ya pili, lazima vitu viwili vitatokea. Mimi lazima mimi nitaenda Segerea. Na mmoja wenu kati ya nyinyi au wote wawili ndio itakuwa siku yake ya mwisho wa maisha yake.
Shemeji yangu, hata usijali. Usijali, ndani ya masaa mawili kama nilivyokuahidi.
Shemu, nimekuongeza masaa matatu.
Asante, ndani ya masaa matatu. Hayo matatu utapata pesa yako kwenye akaunti yako. Pole sana shemeji yangu, naomba utusamehe.
Imeisha. Mimi baada ya masaa nakuja.
Sawa shemeji yangu.
Yaani acha maneno mengi.
Simon.
Mke wangu. Vipi huko nimesikia makelele, unaongea nani?
Simon James huyo kwa kiwasha. Mtaa mzima wote umesikia. Mume wangu kumbe hukulipa ile pesa ya mradi mpaka leo. Na uliniahidi tangia siku zile kwamba utailipa. Kweli Simon, sisi ndo tunapata adha kama hii.
Mke wangu, hebu tulia basi kwanza nisikilize na mimi.
Hapana Simon, kukicha wewe ni mwaminifu sana kwenda kutoa sadaka kanisani, lakini masuala hapa nyumbani hauzingatii kabisa. Mume wangu, kama hutaki kunisikiliza mimi utamsikiliza nani? Eh? Utasikiliza watu wa kanisani kweli? Sasa sikiliza, James kasema hivi, anatoa masaa haya mawili. Masaa mawili hayo tupate pesa yake.
Sawa.
La sivyo, sikiliza, la sivyo yeye aende Segerea au mmoja wetu afe. Sasa mimi siko tayari. Mume wangu, naomba utoke sasa hivi ukatafute pesa ya huyo baba umpe ndani ya masaa mawili, tuachane na hili jambo.
Punguza basi hasira kwanza, nimekuelewa mke wangu.
Simon, naomba ukafanye.
Natoka sasa hivi.
Umesema hivyo tayari, naomba ukafanye.
Natoka sasa hivi, ninavyotoka hivi narudi na hiyo hela.
Nenda basi.
Nilikuwa na masaa matatu tu kurejesha pesa ya James. Niliwapigia watu wangu wa karibu bila mafanikio. Nikajaribu kukopa pesa nyingine ili nilipe deni, lakini sikufanikiwa. Nilibakiwa na chaguo moja tu, kurudi kumwomba mchungaji anirejeshee pesa niliyompa.
Mwanangu nikupendee sana.
Baba yangu, nashukuru sana baba.
Karibu sana. Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu sana. Mungu amekuwa ni mwema, anatenda miujiza. Hata jana tu jioni mtu kupokea, kuna hela imeingia, hela ya kutosha sana kwenye simu yangu. Ilikuwa hii sijajua nani ametuma na nikahisi ni wewe bwana.
Sasa nilikuwa nimepumzika kidogo nyumbani na familia, nikasema nije nikusalimie mzee wangu.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndio, karibu sana.
Nashukuru. Baba,
Ndio.
nilikuwa niko nyumbani na familia, nikasema nije mara moja niongee na wewe.
Karibu sana mwanangu, nikupendaye.
Amina baba. Sasa kuna ile pesa ambayo nilikupatia kwa ajili ya gari. Nimekuja mzee wangu kwa ajili ya kuja kuifuata.
Sasa mwanangu, unajua mimi nilijua ile pesa umeitoa sadaka. Na ndio maana kwenye zile tuzo wewe ulikuwa namba moja. Ina maana katika watu wote ambao wametoa, wewe ndio ulikuwa namba moja, ndio maana wakupa ile tuzo mwanangu. Sasa inakuwaje leo tena unasema unaifuata ile pesa na mimi najua ilikuwa ni sadaka?
Yaani hapo unavyoniona uko nyumbani hali sio shwari kabisa. Kwa sababu ile pesa niliitoa ilikuwa ni kwa ajili ya biashara ya mimi pamoja na mke wangu. Kwa hapo unavyoniona nimekuja hapa hivi siko sawa kabisa yani.
Mwanangu, usiogope, Mungu ni mwaminifu, nitakwenda kuomba kwa ajili yako na kila kitu kitakaa sawa. Wala usiogope, na baraka nyingine nyingi sana zitakufuata, na yamkini pia utakuwa mshindi bora tena katika tuzo inayofuata. Kwa hiyo mwanangu, usiogope. Nataka niende kuomba kwa ajili yako. Hayo ni mambo ya kawaida tu ambayo Mungu atakutendea na mambo yatakaa vizuri. Hata mikono yako niweze kuomba kwa ajili yako. Usiogope, hata mikono tumuombe Mungu. Hata mikono tumuombe Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni Mungu unayetenda maajabu. Ni Mungu unayeshangaza. Mungu uliye hai. Mwanangu Jafet.
Samahani baba, nitakuja.
Karibu, karibu. Tushamaliza. Njoo, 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 njoo. Karibu. Karibu sana, karibu sana mwanangu.
Asante sana baba.
Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema.
Kwema kabisa. Karibu mwanangu.
Hongera na huduma baba.
Tunamshukuru Mungu. Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Karibu sana. Nimefurahi sana kukuona.
Nashukuru sana. Nisamee kwa jana
Uwe na amani. Uhitaji kuomba msamaha mwanangu. Uhitaji kuomba msamaha mwanangu.
ndio.
Sasa mwanangu, huyu ni mwekezaji mmoja ambaye anataka kufanya jambo hapa kanisani, jambo kubwa sana la baraka hapa kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna mambo muhimu sana nataka niongee naye. Kwa hiyo unaweza ukatupisha kwa muda ili nimalizane naye, alafu tupata nafasi tutamuomba Mungu siku nyingine. Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Unaweza pia ukakaa kwenye kiti hapo.
Nashukuru sana. Asante sana.
Kaa, mwanangu nitakuambia siku nyingine. Karibu sana.
Hivi kweli leo hii mimi Simon nimekuwa mtu wa kukataliwa na mchungaji baada ya juhudi zote nilizozifanya? Tena nadharauliwa kwa ajili ya mtoto mdogo tu ambaye amekuja juzi kanisani.
Pole sana mume wangu.
Naumia mke wangu, inauma sana.
Najua, pole. Pole. Kumbuka nilikwambia kwamba furaha yako ndio furaha yangu. Lakini hata ukiwa unaumia, huzuni yako ni huzuni yangu. Hili ni funzo kwetu mume wangu, ambapo hata maandiko matakatifu yanatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ngoja nikusomee usikilize. Neno la Mungu linasema, Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Umesikia mume wangu? Tuzo zetu haziko hapa, tuzo zetu sio za ulimwengu huu. Tuzo zetu tunazipata kwa Bwana Yesu peke yake. Mungu anapenda unapotoa kwenye moyo mkunjufu. Tunamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, si kwa majivuno wala mashindano wala kuzilinda heshima zetu. Maana yeye Mungu hutazama mioyo yetu. Mpe nafasi Yesu Kristo ndani ya moyo wako, yeye aziongoze njia zako, naye atatuinua na kutubariki. Tena yeye hutoa tuzo ambazo si kama za wanadamu. Kwa hiyo sijali mume wangu, utakuwa sawa, utakuwa sawa.
Asante sana mke wangu.
Karibu.
Kweli mke mwema kutoka kwa Mungu.
Amen.
Nakupenda sana.
Asante mume wangu, na mimi nakupenda pia.
Nimejifunza kwamba sikuwa nahitaji kukubaliwa na wanadamu, ila nikubalike kwanza mbele za Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Lakini pia nimejifunza kwamba tuzo za duniani hazifai chochote. Mtume Paulo anasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen.